Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, taarifa ambazo tulikusogezea masaa machache yaliyopita kupitia Gangana Infoz Channel kuhusiana na kupatikana kwa mwili wa mfanyabiashara Ulomi, ambapo amekutwa akiwa amefariki na mwili wake kuhifadhiwa katika mochwari ya Mwananyamala. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi walitamani kufahamu ni kipi hasa kimemsibu na kupelekea umauti wake, lakini kuna wale ambao walikuwa wakihoji, je, ilikuwaje akafikishwa mochwari ya Mwananyamala bila kutambulika, huku familia ikiwa inatamani ikiwa inamtafuta mpendwa wao pasi na kujua ni wapi alipo. Lakini kwa taarifa ambazo zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ulomi kupatikana akiwa mochwari ya Mwananyamala. Sasa wengi wanatamani kufahamu, na hii hapa ni undani kuhusiana na taarifa jinsi gani ambavyo aliweza kufikishwa katika mochwari ya Mwananyamala. Ulomi alipata ajali, mwili uliletwa Disemba 11. Mwili wa mfanyabiashara aliyeripotiwa kupotea tangu Disemba 11 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, Daisle Simon Ulomi umekutwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, huku uongozi wa hospitali hiyo ukisema Ulomi alifikishwa hospitalini hapo Disemba 11 mwaka 2024 majira ya jioni akiwa tayari ameshafariki dunia, na taarifa zinaonesha alifariki baada ya kupata ajali. Katibu wa afya mwandamizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, Lydia Nzema, ameiambia AyoTV Disemba 11 mwaka 2024 jioni, tulipokea mwili kutoka zahanati ya Makuburi mwili wa Ulomi akiwa amefariki dunia. Lakini polisi, kesi ni kesi ya ajali. Mwili uliopatikana umepatikana ukiwa umepata ajali na alikuwa amefariki dunia. Ina maana alishapata matibabu katika hiko kituo kama kituo cha afya alipopokelewa ilikuwa zahanati ya Makuburi. Mwili ulikuwa hautambuliki, yani hajulikani ni nani, lakini baada ya familia kuweza kufika ilifanikiwa kutambua mwili wa mpendo wao ambaye walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu. Itakumbuka akiongea jana Disemba 15 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam kwenye mahojiano, mke wa Ulomi alinukuliwa akisema, tulitoka wote nyumbani tukaenda kwenye eneo letu la biashara Sinza Kijiweni. Saa 6 kamili mchana tukapigiwa simu na wakala anayetusaidia kutoa mzigo wetu wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya nyumba yetu ambao umetoka China. Wakala akatuambia TRA wamefungua kontena, wameona kuna vitu kama vioo, kwa hiyo wakati wanakagua watashusha baadhi ya vitu. Kwa hiyo ili kujitoa kwenye shida wanaomba mwenye mali awepo. Mume wangu akaondoka kuelekea Mbagala bandari kavu kwenda kukagua kontena hilo akitumia pikipiki namba MC 415 DQC. Alikuwa akiendesha mwenyewe. Kufika saa 9 alasiri, wakala akanipigia kwamba hadi sasa hivi huyo mumeo hajafika. Nikamwambia ameondoka saa 2 zilizopita, alitakiwa awe amefika. Nami nikapiga simu akupatikana hadi saa 12 jioni. Wakala ananiambia naona leo imeshindikana, nafunga ili kontena. Tukaanza kuuliza kwa rafiki zake, hatukufanikiwa. Tukazunguka vituo vya polisi na hospitali mbalimbali kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti kwamba labda amepata ajali, kote hatukumuona. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kupatikana kwa mwili wa mfanyabiashara Ulomi, ambapo toka Disemba 11 mwaka 2024 familia ilikuwa ikihaha huku na kule kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na kupotelewa kwa mpendwa wao. Lakini siku ya leo taarifa kubwa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia maeneo mbalimbali ni kupatikana kwa mwili wa mfanyabiashara Ulomi akiwa amefariki dunia, lakini huku sababu kubwa ikitajwa ni ajali ambayo imepelekea umauti wake. Endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuandikwa kupitia maeneo mbalimbali.